Hii ni Akida Online TV. Mimi naitwa Mbela Mwamuzi. Nikukaribishe wewe mtazamaji wa Akida Online TV kwenye uwanda wa kisiasa. Leo nikuletea habari kemkem za kisiasa zilizojiri hapa nyumbani Tanzania. Kitendo cha kuendelea kusota nyuma nondo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu hakijaweza kukigawa chama hicho, kwani vikao vya ndani ya chama hicho vinaendelea. Vikao vinaendelea huku watiania ubunge na madiwani wakiendelea na vikao vya ndani vya chama hicho, huku viongozi na makada na wanachama na wapenzi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakijiuliza, je, ile kauli mbiu ya no reform no election itatekelezwaje? Na Akida Online TV tulipata wasaa wa kumsikiliza mmoja kati ya viongozi wa ndani wa chama hicho akizungumzia msimamo wa no reform no election.
Hakuna mtu anayekataa no reform. Kampeni ya no reform is a serious thing. Kila mtu lazima aifikirie kuifanya na kuisukuma ikamilike. Lakini unapokuja kusema no election, what do you mean? Okay. Unaposema no reform no election, kama ukishindwa kuzuia uchaguzi Oktoba 2025 na wakaendelea CCM na serikali yake, fate ya Chadema ni nini? Fate ya Chadema ni nini miaka 5 ijayo? Chadema itakuwa wapi miaka 5 ijayo? Mimi kwenye hili niseme hivi. Tumemaliza uchaguzi 2020. Yakatokea yaliyotokea. Chadema tukakaa kwenye kamati kuu. Tukasema hatukubaliani na hatukubali matokeo wala mazao yatokanayo na uchafuzi. Kwa hiyo tukakataa wabunge wa viti maalum, tukakataa madiwani wa viti maalum, tukakataa ruzuku. Bro, uliza hicho chama kilikuwa wapi kati ya 2020 mpaka 2023? Uliza hicho chama kilikuwa wapi? Katiba ya Chadema ibara ya 3.2.6. Chadema inaamini katika uhuru chini ya sheria zilizo za haki. Chadema tunaamini kwenye uhuru, uhuru wa kuwa na maoni. Sasa kwa mfano, si bunge limepitisha sheria ya uchaguzi, bunge limepitisha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambayo sisi tunaipinga kwamba sio huru, ni jina limebadilika tu. Mbona sisi chama chetu kinasema no reform no election? Kwa hiyo wanasaliti nchi. Kwa hiyo Chadema wanasaliti nchi kwa sababu wanafanya no reform no election. Wanapita kwenye mikutano ya hadhara kule, tunasema no reform no election, tunasema haya yaliyofanyika sio sahihi, tunapinga na yamepitishwa na bunge. Ni kwa sababu kuna uhuru. Nchi ina uhuru, na sisi Chadema tunahubiri kuhusu uhuru. Kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020, theme ya uchaguzi ilikuwa nini? Uhuru, haki na maendeleo ya watu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni uhuru. Sasa leo tumekuwa na chama ambacho ukiwa na mawazo tofauti unaonekana msaliti. Huu uhuru tunaohubiri ni upi?
Lakini watu hakubaki nyuma wala hakubaki kwa kushindwa kutoa mawazo yao, lakini nikuambie tu wewe mtazamaji wangu wa Akida Online TV, katibu mwenezi wa CCM Mheshimiwa Amos Makalla alizungumza naye hatima Chadema kwa kauli mbiu yao ya no reform no election. Katibu wa itikadi na uenezi wa chama cha CCM Amos Makalla alisema kauli mbiu hiyo ni ya kitoto, ni kauli mbiu hiyo ni watu ambao walioshindwa, kwani hata wakigomea uchaguzi, uchaguzi utafanyika kikatiba na kikanuni. Na amesema kwamba no reform tayari ishafanyika na uchaguzi utafanyika. Mheshimiwa Amos Makalla aliyazungumza hayo kwenye mkutano wa hadhara wa chama cha CCM akiwa anazungumza na wananchi kwa kuwatoa hofu kwa kauli mbiu ya Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema, kwani no reform no election ni kauli za watu walioshindwa. Tumsikilize katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo ndani ya CCM Amos Makalla ana haya kuzungumza.
Hoja ya kitoto, hoja ya nadharia ambayo haiwezi kutekelezwa, eti no reform no election. Reformu zimefanyika, uchaguzi utafanyika. Eti tuna nguvu ya umma, tutazuia uchaguzi. Ni ndoto unaota. Hakuna uchaguzi unaoweza kuzuia, labda uchaguzi wa familia yako tu. Kama ana ukoo pale kwao, anaweza kuzuia uchaguzi wa ukoo, lakini sio uchaguzi uliopo kwa mujibu wa katiba na sheria. Rais atakaa miaka 5, wabunge watakaa miaka 5, madiwani watakaa miaka 5. Wewe unataka kutuambia nini? Uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa sheria na katiba ya Tanzania. Wamejidanganya baada ya kukaa katika chama chao, baada ya kupasuana katika uchaguzi wa ndani, wana mgawanyiko mkubwa. Wengi wanataka kugombea udiwani, wengi wanataka viti maalum, wengi wanataka ubunge. Kwa hiyo hoja hii bwana mkubwa anaisimamia yeye kama yeye, lakini nina ushahidi mkubwa, na mimi kila nikisema wananifuata inbox, wanasema endelea kusema, tunataka kwenda kwenye uchaguzi. Wameona mambo yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, hawawezi kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM kupata 98% imewapa hofu, wanaogopa kuingiza timu uwanjani. Sio tarehe 8, naongelea uchaguzi. Hawataki uchaguzi ufanyike kwa sababu wanajua watashindwa. Hawajajiandaa na uchaguzi. Hawa wana mgawanyiko mkubwa ndani ya chama chao. Kwa hiyo wanaona ni bora tusiende kwenye uchaguzi, tutapata aibu. Na mimi niwapongeze Watanzania kwa imani kubwa ya Chama cha Mapinduzi.
Katibu wa itikadi na uenezi chama cha CCM Mheshimiwa Amos Makalla, baada ya kumsikiliza akizungumza kuhusiana na kauli mbiu ya Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema, no reform no election, nini faida yake? Je, ikishindikana Chadema kutofanya uchaguzi mwaka huu, je, uchaguzi utakuwa hauna mvuto au itakuwaje? Lakini ninavyojua mimi uchaguzi utafanyika, kwani vyama takribani 15 vya kisiasa vimesaini kanuni hizo. Kwa hiyo ni kutoa hofu kama alivyosema Mheshimiwa Amos Makalla kwamba uchaguzi utafanyika kikanuni na kikatiba. Hii ni Akida Online TV.